Sisi ni wajukuu wa marehemu Mama Phoebe Tana. Amekuwa mama yetu na amekuwa nyanya yetu. Nashukuru wajukuu wote kunipa nafasi hii. Mimi ni mdogo kwao, japo kuwa ni neema ya Mungu tu. So nitachukua hiyo nafasi nitumikie tu seconds kidogo, nionyeshe familia nzima yenye nimekuja nao. Mamangu anaitwa Noreka, alioleka Bunyore, Khwale Khainzaka, wao ni bwa. Khwale Khainzaka.
Nabe nabo, shumbaulile. Asante sana.
Kwa hivyo tuko na familia nzito na boma la kina babangu pia limeonyesha kazi nzuri. Mungu awabariki. Tumekuja penye mama amenunua shamba pia wamejaa hapa. Si mngenisaidia tu kuwashangilia watu wangu, tuwashangilie mtakatifu. Thank you.
Yeah. Asante.
Thank you. Kwa hivyo
Asante, asante.
nashukuru Mungu. Mama ambaye amelala amekuwa rafiki yangu wa karibu. Alipotaka kwenda aliambia mamangu kwa ndoto, ita mjukuu aje niongeze pumzi. Nalitii kati ya tight schedule nalikuja. I can't remember the day, I'm too busy. Nikapata akina mamangu na uncle yangu Abraham walianza kulia mamao kama bado ni mzima. Nikawaambia msilie kama bado kuna pumzi. Nilipofika nyanya aliitikia akatoa sauti, wote wakashangilia kwa sababu alikuwa amenyamaza kwa siku kadhaa kama haongei. Kwa hivyo hii ilionyesha kwamba ni furaha.
Asante. Asante sana.
Kwa hivyo shosho tunamwachilia kwa amani.
Thank you.
Mimi naweza sema kwamba alikuwa mtu wa kuvumilia sana. Hakuna mwanaume duniani hii mkali kuliko babu yetu mwenye alikufa.
Asante sana.
Kwa hivyo shosho alivumilia, alivumilia na tunampea hilo ua.
Asante.
Kama familia tunawakaribisha pia tuomboleze pamoja. Wajukuu tubaki pamoja. I could just advise hiyo page ya WhatsApp isifungwe. Mwenye anataka kutoka atoke, lakini sisi tubaki pale tufanye mambo yetu. Tumekutana kama tumezeeka. Bwana wabariki. Naitwa Apostle Cedric Otenyo, mtoto wa Noreka. God bless you.
Asante. Asante sana. Asante sana. Bwana asifiwe sana.